Wachezaji wa Young Africans ambao wanazidi kuwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Namuona pale Sure Boy akiwepo, namuona Eric Johora, Walid Mzize akiwemo pia, ambao wanaelekea pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants ambao ni mchezo wa pili marudiano hatua ya nusu finali kunako kombe la shirikisho Afrika. Hawa ni wachezaji wa Young Africans ambao wamewasili hapa. Sure Boy akiwemo, Eric Johora huyo goalkeeper, Walid Mzize pia yupo, pamoja na namuona pia kwenye usafiri kule yuko mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Haji Mfikirwa pia akiwa amewasili hapa kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Unayemwona hapo ni Fiston Kalala Mayele, naye pia akiwa amefika hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo na yeye anaunda kikundi cha wachezaji wanaelekea pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa, ambao ni mchezo wa nusu fainali. Stephane Aziz Ki huyo nyota wa Young Africans, moja ya nyota ambao anafanya vizuri sana kunako michezo ya Ligi Kuu Tanzania kwa Yanga, na pia kwenye mchezo wa nusu fainali wa kwanza uliopita Dar es Salaam alifanikiwa kuingia kambani. Wanakwenda tena South Africa kwenye mchezo wa pili wa marudiano kombe la shirikisho Afrika hatua.
You have to be easy because it's not finished. So the team is ready, is positive. I think it goes just there to start to win. It's not go to maybe to make 0-0, 1-1. It's be focused and positive.
What do you promise Yanga fans?
To believe in this team, you have to believe because the team also is ready to make a good thing there, to come with the good result.
You have already won the NBC Premier League, and how will you feel after seeing Young Africans he is in the final?
It's fantastic because it's my first year in Tanzania. To win the league is amazing. So.
Naam, yuko hapa Farid Musa Malik pamoja na Dennis Nkane, pasi na kumsahau pia makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji ambaye pia amewasili hapa kama sehemu ya uongozi ambao wanasafiri kwenda pale South Africa kwenye mchezo wa hatua nusu finali. Anayefika hapa ni Dickson Job, Big Brain Defense, Shomari Katongo Mawe, wote hawa ni kutoka Morogoro wakiwa wamefika hapa. Mmoja wa wachezaji wanaounda jopo la kuelekea pale South Africa kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Nafikiri kuna vingi kuzungumza hapa juu ya kiwango ambacho kimeonyeshwa kwenye ardhi ya Tanzania na kipi watakwenda kufanya kunako ardhi ya Madiba pale South Africa. Katongo, hali yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mnakwenda South Africa kibwana, kipi ambacho mashabiki wa Young Africans wategemea?
Wategemee kitu kizuri kutoka kwetu.
Mchezo hapa nyumbani mmefanikiwa kupata ushindi na mliocheza kwa kiwango kikubwa sana. Itakuwa ni rahisi kuconvert kile kilichotokea hapa kunako ardhi ya South Africa?
Sio kitu rahisi, lakini si kama wachezaji tunajua nini tunachofuata, tutaenda kupambana inshallah Mwenyezi Mungu ataleta hali yake.
Tuwategemee finali.
Ya, tutegemee hicho kwa sababu kila mchezaji anatambua nini kinachoenda kutupeleka huko.
Miongoni mwa vitu ambavyo kibwana mnavyo sana Young Africans kwa sasa ni mashabiki wengi, jinsi ambavyo wanawasupport. Kama sehemu ya wachezaji, mnajisikiaje kuona umati wa wananchi wakisupport kile ambacho mnakifanya msimu huu?
Kwanza tunajisikia furaha kwa support yao. Mchezaji unapokuwa uwanjani ukiona mashabiki, kwa sababu wao ndo mchezaji namba 12 uwanjani, tunajisikia furaha sana kwa support yao.
Lolote kwa wananchi. Ubingwa upo lakini.
Ubingwa upo.
Basi hiyo huko.
Juma Shaban, Soda ya Bemba, miongoni.
Mbona yuko hapa Juma Shabani Solat ya Bemba amefika naye hapa, mmoja wa wachezaji ambao wanaunga kundi la kuelekea kule South Africa kwenye mchezo wa Marumo Gallants. Namuona kwa mbali pale meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe.
Akiwa na yeye pia amewasili kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kuelekea pale South Africa kwenye mchezo wa marudiano wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika ambapo wanapigwa pale kwenye taifa la South Africa. Namuona Mudathir Abbas pamoja na Ibrahim Bacca wakiwa wamefika hapa. Ibra, vipi hali?
Poa, nashukuru.
Kwema? Baka, mnakwenda kwenye mchezo wa nusu fainali, chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Wawe na imani kubwa na sisi sababu sisi tunaamini kwamba tunaweza kuvuka hii stage. Kwa hiyo wawe na imani kubwa na sisi na hatutowaangusha kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania inafika nusu fainali, tuwategemee fainali?
Ndio, tuna matarajio sababu sisi tunacheza mpira kwa malengo pia na kwa imani kubwa. Kwa hiyo tunao uwezo wa kufanya hilo jambo.
Ushindi upo.
Ushindi ipo kwa uwezo wa Mungu inshallah. Wawe pamoja na sisi kwa support.
Ni Ibrahim Bacca pamoja na Mudathir Yahya Abbas.
Wategemee kitu kizuri, naamini tutapata matokeo.
Isivyo bahati, Tanzania haijawahi kupeleka timu yoyote fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kama mmoja wa watu ambao wako kwenye kikosi cha Young Africans, unaahidi tunakwenda kuiona Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho?
Tunaenda fainali, watuombee dua, tunaenda kupambana ili tuende fainali.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wapo nyuma yenu kwenye nusu fainali ya pili.
Watusapoti na watuombee dua.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni furaha kwa wananchi kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini hilo tayari tumeshaliweka nyuma ya migongo yetu. Focus yetu inaelekea kwenye michezo ya Confederation, mchezo wetu wa marudiano wa semifinal dhidi ya Marumo Gallants, na tuko hapa kwa ajili ya safari hiyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza tukawaambia wananchi ni kutuombea dua, na sisi kwa maandalizi ambayo tumefanya tunaamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kulinda kile ambacho tumekipata na inshallah tukaenda kwenye hatua ya finali.
Wengi wanasema mnawahi takriban siku 4 za maandalizi kabla ya kucheza na Marumo Gallants. Unadhani zinatosha kwa Young Africans kujiandaa kwa ajili ya nusu fainali ya pili?
Ni siku ambazo ni reasonable kabisa kwa sisi. Ukiangalia siku ambazo tutazipata kabla ya mchezo wenyewe, nadhani zinatutosha kabisa kuweza kuadapt na hali ya hewa ya South Africa. Kama ambavyo unajua ni hali ya hewa ya baridi tofauti na hapa Tanzania. So naamini ni siku ambazo zitaweza kututosha kuweza kuadapt na mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo ambalo sisi tuko nalo ambalo ni kwenda kwenye hatua ya finali.
Meneja, tayari ngo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mmeifunika, mnakwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwenye sehemu ya uongozi wa benchi la ufundi upo. Nini ambacho mnatarajia kuongea na wachezaji kuhakikisha wanasahau ile furaha kubwa waliokuwa nayo hapa nyumbani, wanakwenda kuingia upya kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika?
Kama ambavyo nilikuwa nimekuambia ni kwamba baada ya kile ambacho kimetokea Azam Complex jana, tayari tumekiweka nyuma ya migongo yetu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni focus ambayo tuko nayo kila mmoja wetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Marumo. Kwa hiyo haya yote tumeshayafanyia kazi before na tulikuwa tumeshazungumza, sio kitu ambacho tunaenda kukizungumza kwa sasa hivi. It's a one game at a time. Jana tumemaliza mechi ya Dodoma, tumeshamaliza. Kwa hiyo focus sasa hizi iko kwa Marumo, na naamini kwa jinsi ambavyo tuna kundi la wachezaji ambao wako determined na wana malengo ya kuweza kuandika historia mpya kwenye klabu yetu this season, naamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya finali.
Kwa kheri na shari tunawategemea fainali.
Inshallah.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.